Namshukuru mkurugenzi wa kampuni ya Saore Company Limited. Namshukuru sana kwa kunikaribisha. Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Bwana, mimi siku zote napambana mapambano yangu, naenda nakutana na ngumi kali, nakaa chini, lakini sijaweza kugundua jambo kama la leo niloitiwa hapa na niweza kuongelea waandishi wa habari. Kwa kweli muda kama wiki moja nyuma niliweza kujaribu kuonana na mkurugenzi wa Saore Company Limited na aliweza kunielekeza kwa Mandonga inahitajika upate chakula cha aina gani na kitu gani kikusaidie katika kiafya ya mwili wako. Bwana, hapa kuna sungura ambao sungura hawa ni sungura maridadi, sungura wazuri na sungura gudi kwa kila Mtanzania, sio kwa mtu mmoja tu. Kila Mtanzania amepewa fursa hiyo na aitumie kupitia Saore Company Limited. Wamekuja na uzalishaji, wamekuja na ufugaji wa sungura ambao sungura hawa ni sungura wa kisasa, lakini hawa sungura wamechanganyika wa kisasa na wa kiasili ya kienyeji, ambao virutubisho vyao vikachanganyika. Kwa hiyo sungura huyu akachukua ujanja wa kienyeji, akachukua ujanja wa kisasa na akautumia kwa muda huu mmoja. Kwa hiyo mimi nilipenda niwafikishie ujumbe wa Tanzania wenzangu na wanaonisikia Karim Mandonga, wanaoangalia kwenye vyombo vya habari, niwafikishie ujumbe huu wajue kabisa suluhisho la Watanzania na kubadilisha harakati za maisha yao. Saore Company Limited ambayo imekuja kwa huduma nzuri kuwasaidia Watanzania. Cha kwanza, unapata mfugo uliye bora. Cha pili, mfugo huo huo unakubadilishia maisha yako kupata pesa kukizi mahitaji yako mengineyo. Cha tatu, mfugo huo huo mkojo wake na kinyesi chake ni mbolea, na mbolea hiyo utaipeleka wapi? Mbolea hiyo itanunuliwa na kampuni ya Saore Company Limited. Waliokugea sungura ndo watakuja kununua mbolea, watakuja kununua kwako nyama, watakuja kununua kwako watoto wa sungura, ambao wewe ukiendeleza kuwakuza, ukiendeleza kuwafuga, wao watazidi kukuonyeshea kila siku, watazidi kukupa ujuzi, matumaini na saa ya jinsi ya kuwafuga. Sasa hawa sungura wanapatikana kama ngumi ya ndoige. Yaani ukienda kushoto sungura wapo, ukienda kulia sungura wapo, ukienda dukani kununua vocha sungura wamekufuata. Hawa sungura ni international, sungura hawa maendeleo kwa kila Mtanzania. Bwana, Mtanzania yoyote yule ananisikia Karim Mandonga, kweli tuna shida zetu, tuna matatizo, ila kiasi kikubwa cha kupunguza matatizo yetu, bwana, tufike katika kampuni ya Saore Company Limited tupate sungura ambao wa kisasa waliochanganyika na wa asili, ambao sungura huyu ana uwezo kuzaa kwa mwezi mmoja akakuzalia watoto wengi, lakini wale watoto wale sio lazima uwalee wewe tena mpaka wawe watu wazima kama sungura wale waliokuwa wakubwa. Wa kampuni ya Saore Company Limited wanaweza kufika kwako na wakaangalia huduma ya sungura wao, wakaweza kuwachukua tena sungura wao wakarudisha kwenye kampuni yao, na wewe ukaweza kunufaika ukapata pesa ya kuendeleza mahitaji ya shida zako. Iza watoto shule ada wanadaiwa, iza una mahitaji mengine, iza una kilimo shambani, lakini hawa sungura wanakuwa ni wakombozi wakubwa sana katika upande wako na majukumu yako ya kitaifa la Tanzania. Kwa hiyo mimi nilipenda kuwashauri tu ndugu zangu, sio kama naongea ni mtu ambaye unapamba kitu sijawahi kukiona na kisifia kitu ambacho hakina faida, lakini mpaka nimeongea Mandonga Mtukazi sijawahi kusifia kitu ambacho hakina manufaa kwa Mtanzania. Kwa hiyo Saore Company Limited imeleta manufaa ya Watanzania. Kila Mtanzania kaa ukijua una eneo la kufuga, unaweza ukafika Saore Company Limited ukapata sungura wako na ukaenda kuwafuga bila shida yote. Una eneo la kuwafugia ukawanunua Saore Company Limited, ukawanunua hapo hapo ukawaacha hapo hapo wakakutunzia, alafu kisha ukapata manufaa tena kupitia wao, wakakulipa pesa ya sungura. Sema haitofanana kama na yule mtu ambaye anafuga nyumbani kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachowafikishia ujumbe huu wa Tanzania, tusikae mbali, tusijipoteze, tutumie muda huu tuliokuwa nao. Bwana, Saore Company Limited ni mkombozi wa Tanzania katika ufugaji wa sungura. Na hawa sungura pia kama sisi mabondia, wale watu wa mieleka, wacheza mpira, nyama yake unapokula ile nyama ile Inakuwekea virutubisho vingi mwilini mwako, unakuwa strong.
Tumekuja na suluhisho la baadhi ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kwa wale ambao wanakosa ada za watoto wao kwenda shule, lakini jambo la pili ni kwa wale ambao wanasumbuka na kodi au wamechoka kwenye nyumba, kuishi kwenye nyumba za kupanga. Lakini jambo la tatu ni wale ambao wanatamani kuendesha magari ya ndoto zao. Kwa hiyo sisi suluhisho tulionao ni ufugaji wa sungura kibiashara. Kwa hiyo mimi naitwa Suleiman Rugarabamu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saore. Saore ni nini? Manake ni Sustainable African Organization Revitalizing Economy. Kwa hiyo hii ni kampuni ya kuondoa umaskini barani Afrika. Kwa hiyo tumeanza mwaka 2018, makao yetu makuu yako mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tuna ofisi Tanga mjini, Bosnia Mikanjuni, na Dodoma tuna ofisi barabara ya Waziri Mkuu, na kwa Dar es Salaam tuko Lumumba, jengo la CCM mkoa. Hii Saore inafanya kazi vipi? Saore inafanya kazi na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ana nafasi ya kuweza kujiongezea kipato kupitia ufugaji wa sungura, lakini hana mtaji. Sisi huyu mtu tunampa sungura bure, tunamjengea banda, anawafuga kwa vile viwango tunavyohitaji, alafu mwisho wa siku huyu mtu anakuja kutuuzia sisi zile bidhaa. Lakini mtu mwingine ni mtu yeye ambaye ana mtaji. Huyu mtu ambaye ana mtaji na ana eneo la kufuga, huyu mtu tunamuuzia sungura, anawafuga wale sungura, mwisho wa siku anatuuzia. Sasa tofauti yake ni nini? Yule ambaye tunampa sungura afuge bure, huwa tunanunua kwake kilo moja shilingi 10,000, na huwa tunanunua lita moja ya mkojo kwake shilingi 20,000, shilingi 10,000. Lakini kwa yule ambaye ananunua ili afuge, yeye huyu huwa anatuuzia kilo moja ya sungura shilingi 20,000, lakini pia anatuuzia lita moja mkojo shilingi 20,000 kwa mtu anayenunua. Lakini mtu wa tatu ni mtu ambaye yeye yuko busy, pengine ni mwanafunzi, pengine ni mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, au pengine ni mtu ambaye ana biashara zake, mazingira hayamruhusu kuweza kujihusisha na masuala ya ufugaji. Basi huyu mtu ananunua sungura, na hawa sungura sasa ndo tunawafuga kwa wale watu ambao wao wana muda wa kufuga lakini hawana mtaji. Kwa hiyo yule ambaye ana mtaji ananunua sungura, wanaenda kufugwa na mtu ambaye ana muda wa kuwatunza lakini hawana mtaji. Sasa kwa nini tuseme hii ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika? Ni project ya kuondoa umaskini barani Afrika kwa sababu kulingana na nature ya hawa sungura walivyo. Sungura hawa wana uwezo wa kuzaa watoto wengi ndani ya muda mfupi, kwa sababu ana uwezo wa kuzaa kila mwezi na anaweza kuzaa watoto 6 hadi 16. Lakini sungura hawa ni sungura ambao hawashambuliwi sana na maradhi, kwa sababu ni sungura ambao ni chotara. Sungura wa kisasa tumemchanganya na sungura wa kienyeji. Mwisho wa siku tunapata sungura ambaye ana tabia za kisasa, manake anakuwa haraka, anazaa watoto wengi, lakini pia ana tabia za sungura wa kienyeji kwa sababu hashambuliwi na maradhi. Kwa hiyo tumeshafanya hivyo kwa mkoa wa Kilimanjaro, watu wamenufaika sana, na hapa Dar es Salaam tayari watu wameshaanza kunufaika, lakini kuna watu wengi hawajaweza kujua habari hizi. Bado watu wanateseka na masuala ya ada, bado watu wanakosa mpaka uniform. Sasa hii ni project ambayo itawafanya Watanzania waweze kuwa na amani. Lakini ukiachana na hayo utaweza kushangaa mbona sasa tuna mtu anaitwa Mandonga mtu kazi. Hii sungura hawa tunaofuga wa nyama yake ni muhimu sana kwa watu kama Mr. Mandonga, lakini pia nyama yake ni muhimu. Utaona kuna mzee wa Simba, utaona kuna mzee wa Yanga. Kwa nini wako hapa? Ni kwa sababu hii nyama ya sungura ni nzuri kwa watu wanaofanya mazoezi, ni nzuri kwa watu wanaopigana kama Mandonga, ni nzuri kwa watu wanaocheza mpira. Ukiachana na wachezaji wa mpira, pia hii nyama ya sungura ni nzuri kiafya kwa sisi wakina baba. Ukila nyama ya sungura inakusaidia kuongeza spidi. Kama ulikuwa unakimbia unaishia Chalinze, utashangaa unakimbia mpaka Kilimanjaro. Hiyo ni faida ya kula nyama ya sungura. Lakini ukiachana na hiyo, hii nyama ya sungura inawasaidia watoto wadogo. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5, ukiwa unampa nyama ya sungura, hii ina madini ya zinc ambayo pamoja na omega 3 ambao haya yanaongeza kiwango cha ubongo, kasi ya ubongo kufanya kazi. Kwa kama utakuwa unampa mtoto wako nyama ya sungura akiwa mdogo, tunategemea miaka 20 ijayo kwa Tanzania sasa tutakuwa tuna majinius ambao tutakuwa tunaanza kutengeneza viwanda vyetu.
Unaona nchi kama China inaongoza sana kwa watu kutumia nyama ya sungura. Ukienda North Korea inaongoza sana kwa watu kutumia nyama ya sungura. Ukiacha hiyo, ukienda Japani unaongoza sana kutumia nyama ya sungura. Kwa hiyo sasa hivi tuna magari tunatoa Japani. Kwa hiyo itafikia hatua kama tukiamua Watanzania sasa waanze kutumia nyama ya sungura, maana yake miaka 20 ijayo tutakuwa tuna viwanda, watu watakuwa wanatengeneza simu hapa, watoto wetu watakuja kutengeneza magari yetu hapa, kutokana na IQ mtoto anayokuwa nayo kutokana na kula nyama ya sungura.